Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ametangaza rasmi kabisa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa ni mgeni rasmi, anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wa wanawake wa Chadema siku ya mwanamke duniani. Hili limeleta hisia tofauti sana na watu nadhani kwa asilimia kubwa hawakulitarajia. Mtazamo wako kwenye hili ni upi?
Nchi hii katika kipindi cha miaka 8 sasa iliyopita, imetoka 2016, imepita ni miaka 7, imepita katika kipindi kigumu sana cha ubaguzi. Ubaguzi wa kisiasa, ubaguzi wa kiitikadi, chuki za kisiasa, watu kuuana, watu kutekana, watu kupigana mapanga. Kwa hiyo tuliingia katika kipindi cha chuki sana. Kwa watu walishaanza kuzoea ule utamaduni wa namna hiyo. Lakini utamaduni ulikuwepo, watu kwa wakaja kuubomoa. Kwa tumerudi kule tulikokuwepo, utu wa Tanzania tulikuwa ni utu. Sasa ni jambo la kushangilia. Ni jambo la kushangilia ya kwamba nchi sasa inarudi kwenye utimamu. The society, the country is coming to its sanity, kwenye utimamu wake. Kwa sasa watu wanashangaa, sio kwamba pengine wamechukia. Yaani sasa mtu ambaye amekuwa akilala na njaa siku zote, alafu ghafla hii unamwambia hapa kuna mbuzi choma, hapa sijui kuna maziwa nini, yani anaingia kwenye, kwa anashangaa hivi ni kweli au nataniwa hapa? Yaani anaogopa kwenda kula, hivi ni kweli au namna gani? Kwa hiyo hapo ambapo tumeingia sasa ndipo tulipokuwa tukipapigania watu wengi. Katika ukurasa wangu nimeandika sana kuhusu mazungumzo na maridhiano. Hapo ndipo tulipokuwa tunapataka. Na tukifika hatua kama hiyo, wengine sauti zetu hamtazisikia tena. Mtakuwa mnazisikia mkija kanisani, kwa sababu tayari mission accomplished. Yaani hapo mimi naiona mission accomplished. Hata Nabii Amos alitoka kule shambani, alikuwa mshamba tu polini huko analima mashamba huko. Haivyokuwa mbaya akaja mjini kupiga kelele. Alipomaliza ile kazi yake akarudi tena mashambani. Kwa hiyo tukifikia hatua kama hiyo, hakuna uhasama katika siasa za Tanzania na katika harakati za Tanzania. Watu wanafanya nini? Sisi tuna retreat, tunaendelea na mambo mengine kwa sababu itakuwa ni mission accomplished.
Mbowe alipotoka magereza moja kwa moja akaenda Ikulu. Alipotoka Ikulu baadaye tena akarudi tena Ikulu akiwa na baadhi ya viongozi wa Chadema kwenda kuzungumza na rais. Kuna kauli zilitoka pale kwamba alikwenda kulamba asali. Na baada ya kulamba asali tunaona sasa hivi rais, maridhiano yameanza kuonekana na mikutano ya hadhara tayari inafanyika sasa hivi, inaendelea kufanyika. Lakini leo tunakuja kusikia rais atakuwa mgeni rasmi, na tunaelewa rais ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, atakuwa mgeni rasmi kwenye chama cha Chadema. Kauli pengine zinaweza kubadilika kwamba sasa badala ya kulamba asali kumbe alidambua kabisa. Hili likoje?
Naomba nivunje kidogo protokali ya mahojiano, nichukue kitabu kwenye maktaba hii wa Tanzania wa leo. Hiki ni kitabu kimeandikwa Long Walk to Freedom, yani mwendo mrefu kuelekea kwenye uhuru, kiliandikwa na Nelson Mandela. Sasa Nelson Mandela amekaa gerezani kwa miaka 27. Kabla ya hapo walipigana pigana sana huko, wameenda msituni. Na Nelson Mandela ndio aliyeanzisha jeshi la ukombozi la Afrika Kusini, Umkhonto we Sizwe, mkuki wa taifa. Alivyoona wenzake wale wana viongozi wale wanasuasua, yeye na kina Walter Sisulu na wenzao akina Oliver Tambo wakiwa vijana wakaanzisha Umkhonto we Sizwe, mkuki wa taifa. Likawa ni jeshi la msituni. Walikuja hapa kwetu Tanzania, wakawa na vikundi vyao, vikosi vyao hapa. Wamepigana miaka mingi sana, miaka mingi sana. Mtutu wa bunduki Haukuweza kuleta uhuru wa Afrika Kusini. Mandela anaelekea kwenye miaka 80, akatafakari, akaona wa explore, waangalie njia nyingine ya mazungumzo. Mandela akiwa gerezani, watu wa usalama wa serikali ya De Klerk, Nationalist Party wa serikali, walikuwa wanaenda kwa siri kumuona Mandela. Kwa majadiliano ya Nelson Mandela na serikali ya De Klerk ya kibaguzi yalianza kwa siri miaka kadhaa Mandela akiwa gerezani, miaka michache kabla hajatoka. Ilikuwa inaenda kwa siri, inatibiwa na mkuu wa gereza na mkuu wa usalama wa taifa, wanakwenda pale wanajadiliana. Baadaye, baada ya majadiliano ya hatua ya kwanza kuisha, Nelson Mandela akawa ametoka gerezani. Rais wa ANC alikuwa ni Oliver Tambo, alikuwa uhamishoni Zambia. Watu ambao hawakutaka majadiliano ndani ya ANC, ndani ya chama cha upinzani cha ANC, walipenyeza taarifa kwa Oliver Tambo kwamba Mandela is a sellout, Mandela ni msaliti, anajadiliana na De Klerk. Kwa ilichukua muda Nelson Mandela akaenda kwa Oliver Tambo baada ya kutoka jela kumuelezea ile jambo kwamba iko hivi na hivi, ndipo Oliver Tambo akaelewa. Lakini ndani ya ANC bado kulikuwa na watu ambao hawakutaka hilo jambo. Mwisho, hata ndani ya chama cha De Klerk chenyewe, chama tawala, kuna watu hawakutaka hayo majadiliano. Wakamtumia yule wa Inkatha, chama cha Inkatha kile cha Inkatha, rais wake Buthelezi, Chifu Buthelezi, kuleta mafujo. Cha ANC watu hawakutaka majadiliano. Ndani ya chama tawala hawakutaka majadiliano. Ile mfano ambao watu washangaza wengi. Robert Mugabe ameanzisha ZAPU, ZANU PF. Akatoka ZAPU kaanzisha ZANU PF. Robert Mugabe alikuwa gerezani, amesoma degree yake mengi gerezani. Wakaenda msituni kupigana na serikali ya Zimbabwe, ya Zimbabwe ile ya wazungu. Pigana, vita ilikuwa kali, imeshikana, wameuana, lakini mtutu wa bunduki haukuweza kuleta uhuru wa Zimbabwe. Watawala waliumia, wale wapinzani waliumia, walipoteza maisha, na watu wa kawaida waliumia. Ndipo yakaasisiwa mazungumzo ya Lancaster, yanaitwa the Lancaster Negotiation, ambayo baadaye yakawa na makubaliano ya Lancaster, the Lancaster Agreement, yaliyotiwa sahihi tarehe 21 mwezi Disemba 1979. Yale ndio yaliyozaa uhuru wa Zimbabwe. Ni kawaida katika mapambano kwamba kama siasa za confrontation hazijazaa matunda, mnaweza mkaingia katika diplomacy na negotiation. Na mimi kama askofu, hata ndani ya Chadema kuna watu hawakupenda mazungumzo ya Mbowe na Rais Samia. Wengi tu. Hata viongozi ndani ya Chadema hawakupenda, wajumbe wa kamati kuu wako hawakupenda mle. Ndani ya CCM watu hawakupenda mazungumzo yale. Ndani ya serikali ya Samia hawakupenda mazungumzo yale. Lakini kwa wanaonifuatilia, mimi nilisema katika ukurasa wangu mara kadhaa, ninaunga mkono kama askofu mazungumzo ya Mbowe na Chadema na CCM na serikali na mazungumzo ya Chadema na serikali ya CCM. Sasa yale yaliyotokea, matokeo yake ndiyo haya. Kwa hiyo bado tuko katika mwendo, lakini dalili nzuri kwa Mama Samia kugrace yule mkutano, kuwa mgeni rasmi. Tukumbuke kwamba hata serikali ya mapinduzi yenyewe, CCM yenyewe na serikali yake ilikuwa kwenye kibano kikubwa sana cha jumuiya ya kimataifa kwa mambo yalikuwa yanaendelea katika nchi hii. Kwa hiyo usije ukafikiria ni utashi wa Rais Samia, labda utashi wa baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kuna mbinyo kutoka ndani ya nchi, kuna mbinyo kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo sasa kiongozi muungwana anajaribu kuangalia kwamba hapa nisipokuwa makini nitapoteza chungu kizima cha asali. Kwa afadhali nipate nusu niendelee kuwepo na wenzangu wapate. Hiyo ndio nipe nikupe. Ni nchi yetu yote hiyo. Kwa hiyo nimefurahi sana na nimetoa Kwenye ukurasa wangu nimeandika kwa Kiingereza na hata nimetweet pia hiyo jana pia kwa Kiswahili, nimeandika vitu vingi, nimefurahi, naunga mkono kama askofu jambo kama hilo, na nawataka Watanzania waliunge mkono, Wanachadema waliunge mkono, ACT waliunge mkono, na hata Chama cha Mapinduzi waliunge mkono.
Wewe ni mdau mkubwa sana wa siasa hapa nchini na ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitoa ushauri sana hasa kwenye vyama vya upinzani. Siasa za vyama vya upinzani tunaziona wapi miaka michache ijayo?
Itategemea sana na haya yanayoendelea. Mazungumzo haya ambayo yameanza, ambayo kimsingi yamehusisha vyama vya Chadema na CCM, lakini ACT Wazalendo pia walizungumza na CCM kule Zanzibar. Kwa hiyo hawajaanza tu Chadema na CCM. Na ACT Wazalendo, hii lazima niwaambie Watanzania ni kamera. ACT Wazalendo wakati wanazungumza kwa kule Zanzibar, Maalim Seif aliniomba tuongee, lakini katika kipindi kile kwa sababu ya security concern, mambo ya kiusalama, niliogopa kwenda. Ilikuwa hali tete. Lakini Maalim Seif aliruka na ndege akaja hapa Dar es Salaam. Alikuja hapa akaniita, akaniomba nifike katika makazi yake yako pale Buguruni Malapa. Buguruni Malapa na jengo lake kubwa pale. Nikaenda na msaidizi wangu, nikakuta watu wengi wake wanamlinda pale, wakatupeleka chumbani kwake, ofisi yake, wakatufungia mle wawili, tulikaa masaa mawili tujadiliana pale masuala ya Zanzibar. Na kwa muktadha wa Zanzibar, mimi nilimtia moyo Maalim Seif, nikasema mimi kama askofu naunga mkono hili jambo, lakini kanisa litakuunga mkono katika hili jambo. Ingieni katika masuala ya, ingieni katika serikali ya umoja wa kitaifa. Aliuliza swali moja, akasema unafikiri Magufuli atapenda hili? Nikasema tena atafurahia sana, kwa sababu na yeye pale alipo hali ni mbaya sana. Akasema kweli, kulikuwa na mambo kadhaa ambayo nikatoa ushauri kwamba muangalie mambo haya na haya na haya, lakini haya bado mambo ya asili. Kwa hiyo akaondoka pale Maalim Seif. Baada ya wiki moja au mbili, nafikiri wiki moja, Maalim Seif akaapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema naunga mkono, nikaandika kwenye ukurasa wangu naunga mkono Maalim Seif kuingia kwenye serikali moja ya kitaifa na kuapisha. Watu wengine hawakunielewa. Kwa ule ulikuwa ni muktadha wa mazungumzo yale. ACT wakazungumza na CCM. Sasa Chadema wanazungumza na CCM. Sasa Chadema ni chama kikubwa kabisa cha upinzani katika nchi hii. Kwa hiyo mazungumzo yale wakiyaweka sawa na ya ATC, na ACT na CCM kule Zanzibar, yakipanuliwa wigo na watu wengine wakaingia na harakati wengine wakaingia na makundi mengine ya dini yakaingia, yawe mazungumzo ya kitaifa. Sasa yasiwe ya CCM na Chadema tu au CCM na ACT tu, yawe yazae kitu tunachokiita mkutano mkuu wa katiba, alafu a national constitutional conference, alafu izae katiba mpya, katiba ambayo sasa italeta mambo mazuri. Lakini kama tutaendelea na katiba hii hii, hatujui kwamba rais atakayekuja atakuwa na akili gani. Lakini hata Rais Samia mwenyewe akabadilika, kwa sababu kama sasa hivi ni kama tunakwenda kwa utashi wake tu. Kwa hiyo tuende sasa tufike mahali tutengeneze kitu ambacho ni utashi wa nchi nzima. Sasa hii itategemea mazungumzo haya na mwendo huu utatupeleka wapi, na utupeleke kuanzisha katiba mpya. Tukiwa na katiba mpya, naiona Tanzania nzuri, mpya, imara, yenye uchumi ulio nguvu, ambao heshima yake inarudi kule alikotuacha Mwalimu Nyerere. Naziona siasa za Tanzania zikiwa siasa nzuri za kupigiwa mfano katika nchi hii. Kwa future yajayo katika nchi hii yatategemea tutatokaje hapa tulipofika. Tumeanza vizuri, tuendelee vizuri, tumalize vizuri.
Rais Samia jana Arusha, wakati anazungumza na wananchi wa Arusha, aliweka bayana, aliweka wazi hasa kuhusiana na ujio wa Lema hapa nchini. Akasema, unakumbuka kauli yake, anasema ndio maana hata juzi yule mtu wao aliporejea alipokelewa vizuri na hapakuwa na mapigano yoyote. Na hii inaonesha siasa zetu tutazifanya vizuri kabisa na tutaimarisha siasa. Lakini akaenda mbele zaidi akasema, mimi ninataka upinzani kwa sababu watanisaidia Kunionesha wapi kuna tatizo, alafu na mimi nilifanyie kazi niimarishe CCM imarike zaidi. Hatuoni kwamba namna ambavyo inachukulika ni sehemu ambayo pia CCM inakwenda kujijenga pia kupitia ninyi?
Kupitia
Kupitia Chadema au vyama vya upinzani.
Nashukuru sana. Kwanza kauli ya Samia tu iangalie vizuri, ya Rais Samia. Anaongea yeye. Kesho atakuwepo. Kwa hiyo hata Rais Magufuli alikuwa anaongea kama yeye, lakini tukaona kesho hayupo. Na sasa bahati mbaya Magufuli alikuwa hayupo kabisa. CCM ni chama kina watu. Waweza kakasirika mle ndani wakamtoa Rais Samia kwa njia yoyote ile. Wakakatisha wakamtoa. Sio mageni katika haya mambo. Mbona ANC walitoaga marais wao mle ndani? CCM waweza kasirika akamtoa Rais Samia. Alafu mambo yakarudi kule tulikotoka. Kwa hiyo hiyo tu inaonyesha kwamba tunakwenda kwa sababu ya utashi wa Rais Samia. Sasa Rais Samia niweze kutumia nafasi hii, ameanza kujijengea heshima. Lakini heshima ambayo itakuwa ni kubwa zaidi ni ile ambayo ataifikisha nchi hii kuwa na katiba mpya ambayo rais haongozi kwa utashi wake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.